Ambayo itakiwa mwalimu mwenzake akae. Yeye hiyo nyumba anafugia ng'ombe. Na kuna siku aliambiwa hapa kwamba kwa nini ile nyumba usimpe mwalimu akae? Yaani mwalimu amepanga mtaani. Alafu mwalimu mkuu amechukua nyumba aenda amepangisha. Nasikia walipomwambia, nasema nasikia. Walipomuuliza kwamba aondoe zile ng'ombe kwenye nyumba ya serikali, ambapo of course nataka nione. Yeye alienda kesho yake kwenye mnada akaongeza ng'ombe wengine. Na hasikii mtu.
Naitwa Mwalimu Chacha Kichere.
Wewe kwa sababu una faida ya ng'ombe, wewe mwenzako sawa.
Kiongozi, ndio maana nimeamua kukubali kosa na ndio nitafute solution.
Sasa wewe kwani kutoa, kwanza nikuuliza.
Naam.
Wewe unafahamu kwamba hiyo nyumba ilipangwa hiyo watu waishi watumishi, si ndio? Alafu unasema una upungufu wa nyumba. Watu ambao mngefanya kama mazungumzo ya kawaida kwa maelewano, mkashauriana bila maandishi, tukishaanza kuandikiana, maana yake tunavizana kisheria. Sasa utaratibu uko hivi. Mwalimu au nesi au daktari alipokuwa anaajiriwa hakuambiwa kwamba utakuwa mwalimu mkuu maisha yako yote. Hapana. Wala mganga hakuambiwa utakuwa mkuu wa kituo mfawidhi, ndio? Yaani tunataka tu taaluma yako ile unaajiriwa kwa taaluma yako. Lakini ukija hapa sasa kulingana na uzoefu na nini na kadri ambavyo unaonekana unapewa madaraka. Kwa hiyo tukiona kwamba umeshindwa kumudu madaraka yako, tutakufanya wewe uwe mwalimu wa kawaida au mganga wa kawaida, ili apatikane mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia nini kujenga eneo hili na kuleta mahusiano. Maana popote ili ufanikiwe ni mahusiano. Na kuwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule haimaanishi kwamba una akili kuliko wenzako. Yaani kwamba ukawa unaita kikao hapa sema ni mkuu wa shule kwa hiyo una akili, hapana. Na mimi ni mwalimu najua ni mtumishi nafahamu ni kwamba wewe umepewa majukumu kwa niaba kwamba lazima tuwe na kiongozi. Hatuwezi kuja hapa mbunge akitaka kuongea na shule hii ya Matongo shule ya msingi aite walimu wote, hapana. Kuna mtu mmoja ambaye kazi yake ni kufanya coordination. Anapokea mawasiliano, anapokea maelekezo, anapokea uelewa, alafu anashare na wenzake.
Lakini mwenzetu afanye hivyo ambaye ni mwalimu mkuu, mchango achange yeye, akusanye yeye, wafanye watoto wao, atunge mtihani yeye, ahariri yeye, na aweze kusimamia yeye mwenyewe, kusahisha, atumie watoto wake wasahishe na majibu. Sijui mimi najiuliza, majibu sawa, majibu anakokotoa anapata. Je, masahisho anayafanya vipi? Mimi nina somo pale, nitashindwa pengine kwenda kutoa masahisho ya mtihani ambao sikuhusika na. Hebu hicho cha kwanza. Cha pili, huyo mtoto utamjengeaje confidence kwamba mimi leo nimefanya mtihani huu, swali hili nimekosa, kesho mtihani ukajitokeza swali hilo hilo likawemo, akakosa, akarudia, atarudia tujibu lile lile aliloweka awali, na mtihani wa tatu tena hivyo hivyo, utakuwa na mjengo unambomoa.
Sasa pesa ambayo imechangwa na watoto tuone kama ni shilingi ngapi, tuweke pale, tufanyie mpango kazi, yani budget. Hata kama inabaki shilingi 20,000 tumpe mwalimu anayekwenda kuchapa mitihani aende nayo, tuone kwamba bado imeisha. Sasa mwalimu amechukua mitihani ile akapeleka akachapa mitihani akaleta wasimamizi. Hakuna mwalimu hata mmoja aliyesimamia mtihani huu. Kila mmoja alizungumza, sio utani. Nasema ukweli wa Mungu, tulizungumza. Hakuna. Kwa hiyo kama kuna mtu mwalimu aliyesaisha aseme hivi, mimi siku hiyo nilisaisha, tuone kama ni nani. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa, kwa hiyo baada ya hapo sasa tukaona sasa kumbe mwalimu anafanya mambo yako. Mwalimu tunaweza kuona kwamba kumbe tunazungumza hivi alafu inakuwa vingine.
Baba, tunasahihisha ni sisi wenyewe wanafunzi kwa wanafunzi. Napo mwanafunzi mwenzangu ananisahihisha na yeye ananipa. Nikauliza, jamani shule wana walimu hivi kwa kweli hiyo kweli ni vizuri mnavyofanya? Pamoja na mzazi Nyamhanga tulikuja wazazi wangapi kuuliza hivyo? Ina maana tunachanga hela, hatutendewi haki. Hela ni ya kwetu. Tumejitolea wazazi kuchanga hela mtihani. Ina maana wazazi walimu kwa nini wasaishi ile mitihani? Ina maana mwanafunzi atajuaje nimekosa mimi? Mwalimu mwenzangu atajua, mwanafunzi mwenzangu atajua nimekosa mimi. Ila nikaona halishughulikiwi sana. Nasikia kwamba walimu walikuwa na mwingine anasema kwamba wazazi walikuwa walimu wanaelewana. Kwa kweli mwenye mheshimiwa mdiwani, hii shule ya Matongo sasa hivi iko nyuma mno. Walimu hawaelewani kabisa.
Na mimi na confirm kabisa shida ipo, lakini staff yetu ili ikae vizuri inahitaji ushauri wa hali ya juu. Moja, Alafu pia endapo itatokea pia labda tulete hapa sura mpya shule ya msingi Matongo. Sisi ambao tumekaa kwa muda mrefu sana, walau tutafute changamoto sehemu zingine. Bila hivyo atakuja kiongozi hapa, kwa sababu hakuna kiongozi malaika, atafika, lakini shida itaendelea kuwepo. Akitukwaza kidogo tutaingia tena mtaani kama kawaida, kwa sababu tumemkomesha fulani, tutakomesha hata na hao wengine. Kwa ninachoshauri tufanye mabadiliko. Yaani hizi sura za hapa tuzitoe, tusambaze walau hata kwa sababu watu wanahamishwa hata kwa manufaa ya jamii, hiyo ipo. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu iwe hivyo, ili kuwe na tija haya yafanyike, au kama kuna njia mbadala, kuna masaikolojistii kama wapo, waje watushauri.
Swala uchawi hata kwenye familia, ukiwa na wake wawili watatu, uchawi ukaingia bila kusambaza, ukang'ang'ania kukaa nao pamoja, ni shida. Niliona message nasema imerushwa kutoka kwa jamii, japokuwa wameshindwa kuongea kwamba mwalimu si bora na mwalimu mkuu kuna kisa uchawi. Sasa sijui nani ametuma, nimeiona hapa nimo humu. Kwa bado swala la uchawi hawajalisema. Ushiriki.
Lakini baada ya kuzungumza na staff iliyokuwepo, ikaonekana kwamba kuna changamoto kubwa sana hapa. Lakini pia na wananchi wanalalamika kwamba hata mwalimu saizi anapotengeneza mitihani ile ya majaribio, anaitengeneza yeye mwenyewe, anasimamia yeye mwenyewe, baada ya watoto ndio wanasahihisha mitihani. Nasema hili jambo haliwezekani kwenye taaluma. Kwa hiyo ndio nilikuwa nalalamika kwamba baada ya kuna nini kama hapa shuleni kuna shida. Huko nyuma mwalimu ilionekana kama kwa mwalimu yule alikuwa na mgogoro. Sasa tu kwenye nani hapa tena shida nyingine imetokea kwamba mwalimu hasa haelewani staff ya kwake. Sasa mimi kama kiongozi wa kijiji, kama mlezi wa kijiji, nikaona tunaweza kuwapoteza hawa watoto. Na nilikuwa nawaelezea walimu kwamba mgomvi wenu unawapoteza hawa watoto. Na hata ukiangalia kwenye matokeo, hii shule na shule ya Kenyangi zinafanya vibaya sana kwenye matokeo.